Ye, niko salama, niko good, niko vyede vyede, yani niko shega, niko yente yente. Najua mnanijua Mwindazi Nkisimba Nyikani, mkali wenu kabisa, mpenzi penzi wanaopendwa na mabinti, sura ya mama, sura ya swaga, sauti ya laza kabisa. Niko na wewe shabiki yangu, napenda kunisikiliza katika udaku na umbea wote ambao wanakuja hapo hapo ndani ya Relax TV. Hapo ukitaka kusikiza burudani zaidi, naomba subscribe, comment, usiache kubonyeza alama kengele ili mambo yote yawe vyede kabisa. Mimi na wewe na wewe na mimi ni dam dam, nakupenda sana wewe shabiki yangu, kwa sababu mimi bila wewe hakuna lolote, nitakuwa ganda tupu ambalo na chochote. Nasemaje, mambo yangu mimi ni vyeda, ila nahisi na wewe ni vyeda, ila kama unaumu bwana, naomba Mungu akufanyie wepesi, utoke kitandani uweze kupona, afu tuweze kusikilizana vizuri kabisa. Leo kimehappen nini kwenye umbea udaku wa hapa hapa Relax TV? Hapo bwana kuna umbea ambao umehappen, na mimi kwenye mitandao nilipoangalia nikasema no no no, siachi kitu Dazzling King, lazima nikuletee wewe kipenzi changu, wewe shabiki yangu, wewe msikilizaji wangu, unisikilize kwa makini bwana. Kilichoumana bwana. Acha nicheke kwa dharau kwanza. Bwana Diamond Platnumz azungumze kwa kauli yake kusema sasa hivi hauwezi tena kuzaa na mwanamke mwingine, ila mwanamke akitaka kuzaa na Simba Diamond Platnumz, basi niseme siseme, niseme siseme, niseme siseme, najua wewe mdada umesema sema, kuna nini kimeumana? Ya. Diamond kusema hivi kwamba mwanamke sasa hivi akitaka kuzaa na yeye basi inabidi aandae mlungula wa pesa, kwa sababu ana watoto ambao wote ni vesu bwana, na akizaa na mtoto wanamtengenezea maokoto ya maisha yake yote ambayo anaishi katika ile, si unajua tena Diamond kama mwanae anaishi katika udoni fulani, mnatengeneza kwenye akaunti zake unakuta milungula imejaa. Kwa hilo swala bwana, kwa kaliona Diamond Platnumz na kuzungumza kauli hiyo madhubuti kabisa na kuzungumza na wadada, wewe sister, wewe hey, wewe nani ana ndoto ya kuzaa na Diamond Platnumz, basi andaa kama milioni zako kadhaa, mfuate Diamond ambaye bwana, mimi nataka unizalishe mtoto mmoja. Basi Diamond anaiana, anakupa mbegu zake tu, anakuzalisha mtoto, afu mtoto anaenda vyede. Ila kuzalisha mtoto, mtoto atakuwa nani sana kwa Simba. Oya we, inakuwa ushazaa na Simba unamsumbua watu katika vikodi kodi fulani. Na hiyo dada wote wanacheka wanasema jente jente, mimi mwenyewe najipanga. Si unajua? Na dada anasema hawa mimi najipanga naenda kwa Simba bwana. Okay, ila ushamba wewe, si unajua tena unaweza kupigwa mbegu afu ukazaa mtoto afu ukalea mwenyewe afu ikawa so jente la nini. Hiyo ndio kauli ya Simba bwana katika uwanja wake kabisa wa Instagram na Facebook amesema kwamba oi oi, mimi Simba sasa hivi sina shida kuzaa tena na mwanamke mwingine yoyote, ila mwanamke ambaye anahitaji kuzaa na mimi inabidi anilipe mlungula wa pesa, kwa sababu ukimwangalia Tiffah yuko kuti bwana, ukimwangalia ukiangalia nani Junior, unakuta JR Junior yupo fit, yani ni handsome boy fulani hivi, yani ukiangalia watoto wake wote Simba unakupa waise, mbona beauty sana, mbona wana muonekano fulani hivi waswaga, muonekano wa kistar. Kwa hiyo Simba baada ya kuliona hilo, kama anatupa mbegu zake bure hivi, akaona mbegu zake sasa aziuze. Kwa hiyo ndio happen mtandaoni kwamba Simba sasa hivi mbegu zake kupandisha mwanamke anaziuza, ili akupande basi inabidi uwe na milungula ya pesa ili mambo mengine aende vyede. Kwa hiyo mdada, fursa yako ndio hiyo. Simba Diamond Platnumz amesema fursa kwa wanadada wote ambao wanamhitaji Simba, wanahitaji kuzaa na Simba, wanahitaji mtoto kutoka kwa Simba ambao anataka kuona kuwa na domo kama Simba, basi andaa mlungula wako wa pesa, basi unaweza kupata mtoto kwa Diamond Platnumz. Ila masharti na vigezo zingatiwa, madalali tupo ujue ile. Hapa dalali na zingine ipo hapa, unaweza kuleta kuja udalali hapa kama 500,000 400,000, mimi nikagonganisha na Simba alafu mwingine kaenda vyede kabisa. Bwana wewe sema tu kwenye comment hapo, bwana mimi nataka kuzaa na Simba, da niunganishe naye bwana. Asi mimi ukinipa 500,000 mimi nakupeleka kwa Simba, mnaelewa na biashara kwamba bwana mimi nataka mtoto wa kike wa kiume, alafu Diamond Platnumz bwana anasababisha mambo yake, alafu ukipata mtoto utajua mwenyewe, mimi hainihusu tena. Okay.
Kwenye comment Instagram wamesemaje? Raia wamesema hahaha, Simba hapo umeteleza bro. Wanasema kabisa Simba hapo umeteleza. Tunamwangalia Haji Swarum anasema Simba bwana da, kwa sababu ya nini unasema hivyo kwamba mbegu zako sasa hivi unauza? Aliuliza swali huyu. Okay, namuona hapa Joseph anasema kwamba oya Simba hapo umeteleza, kauli kama hiyo usizungumze kwa sababu mtoto hauzwi. Ehe, akizaa na mwanamke mtoto sabaki kwa wako tu Simba. Na kuna kauli nyingine hapa anaitwa Amina anasema sikia Simba, ye mimi nataka mtoto na wewe, tunafanyaje sasa? Uka joke, si unajua tena. Hapa kuna mtu anaitwa Mwajuma Kalukule anasema da, hilo zali nalihitaji sana hilo, ila maokoto ndo ile yamekuwa mdehe. Si unajua hapa namkuta na Latifa Samueli anasema da, hilo zali la mentali bwana, kuzana Simba mimi nalitaka mwanangu, hata kama unataka shingapi Simba wewe sema tu. Okay, hapa namkuta Haji anakwambia wadada siku hizi hawana akili kweli, ili wanataka kuzaa na Simba. Simba akikuzalisha inapotea. Ushamwona binadamu anazaa na Simba? Hiyo Haji kama umetumia meno sana. Okay. Hapa kuna mwangalia nani hapa? Huyu hapa anasema sikia Simba, hizo dharau sasa. Kwa hiyo inaonekana sisi hatujui kuzalisha watoto wazuri nini? Wapo umetudharau wanaume wa Tanzania. Tunaomba urekebishe kauli yako. Mtoto hauzwi, mbegu haziuzwi. Heshimu maamuzi yako boy. Okay, tunaenda kwenye Facebook sasa ili tupate nao comment zimesemaje. Hapo tunampata anajiita Sepetu OG. Sepetu OG anasema okay, na mimi Sepetu OG nataka kuzaa na wewe Simba, maokoto ndo mdehe, basi nikubalie hata ile ya bulebule. Oh, Afrika emoji za kucheka. Okay, tunapata hapa chini tunampata Alima anakwambia yes, hilo za la mentali, maokoto ndo vile tena, lakini ningepata zale ningekubali mazima, kwa sababu kuzaa na Simba unajua ni heshima. Tunashuka mpaka chini tunamkuta Bakali Asumani. Bakali Asumani anasemaje? Anasema hivi, da Simba bwana, kuna kauli zingine hazihitajiki kusemekana kuzisema, kwa sababu mtoto abaki kwa mtoto tu, na dada zetu kwa hawana akili wanaanza kufunguka kinyama yani. Okay, tunamfundika mpaka chini, tunafuata comment, tunampata Shaibu Mwenda Pole. Shaibu Mwenda Pole anasema da, hapa kazungumza kauli tata kidogo ambayo siwezi kuizungumza katika media, siwezi kuizungumza kwa sababu kauli imekuwa ngumu kidogo. Samahani wa Tanzania, Shaibu we, punguza kauli kidogo tuweze kukusoma jamani. Si unajua kusoma kauli tata hatuwezi kukuongeza kwenye line hapa. Okay, najua kuna comment nyingi zimesomwa hapa chini, ila kauli nyingi za kitata, si unajua tena Watanzania kwa kufunguka maneno makali. Kwa maneno makali nadhani ushaelewa mkubwa, ushanielewa. Ila comment ziko nyingi zaidi ya milioni kadhaa hapa. Kwa hiyo naziona, ila nyingi ni kauli fulani zile shiti, ni kauli fulani nzito ambazo huwezi kuzisema kwa raia kawaida, sababu tunasikilizwa na watoto wakubwa, wazee kwa vijana ambao tunawaheshimu, tunawarespect. Okay, ni mimi wako Dazen King Simba wa Nyikani, na kuheshimu wewe kwa sababu ndo wewe ndo mimi, mimi ndo wewe. Bila wewe mimi sifanyi chochote, naonekana boya tu, sina lolote. Ila ndo mimi handsome boy soko na matunzo. Wanasema mzee wa Vyede. Siku hizo wale wote wanasema wewe mzee wa Vyede mambo vipi? Na mimi naambia mzee wa Vyede mambo vipi, nakwambia gode gode. Namba yangu ya simu bwana ni 0685 100 158. Usipige, ila ni check WhatsApp kwa comment na vitu vingine vyovyote. Okay, alright, nakupenda sana we shabiki.